Taomba. Mungu wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunataka kuleta shukrani zetu Baba na kusifu jina lako. Tunatambua wewe ndiwe mfalme, unastahili sifa na ibada kila wakati. Baba, tuko na shukrani kwa sababu ya siku ya leo ambao umetujalia tuweze kupatikana mahali hapa ili uweze kushiriki pamoja nasi, na kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uweze kutusaidia, tuinue kiroho, utusaidie Baba Mungu wetu, tuhimize na kutunyosha, kwa sababu unafanya kazi ya kukamilisha kila mmoja wetu. Kusudi lako ni kufanya kila mmoja aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Ndiyo sababu katika kizazi hiki umefunua neno lako Bwana ili kuwezesha jambo hilo kufanyika. Nasi tunatoa shukurani kwa sababu ya ufunuo wa neno ambao umetukirimia majira haya ya mwisho. Naomba umshirikishe kila mmoja wetu ufunuo huu wa Yesu Kristo, umfinyange kila mmoja kwa sura yako. Tusamehe dhambi na makosa Bwana, tuoshe kikamilifu kwa damu ya mwanakondoo. Tusiwe na hukumu ama lawama yoyote katika maisha yetu. Tutembee watu wenye haki mbele yako kila wakati. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uweze kujitwalia hatamu na mamlaka katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninaomba ya kwamba Bwana, ujumbe siku ya leo, ibada hii Bwana iweze kuleta manufaa kwa kila mmoja wetu. Tuimarishe Bwana na utusaidie kwa njia zote. Wote ambao wanateseka katika mwili, wagonjwa, ninaomba uguze miili yao na uondoe maradhi yote na urejeshe afya. Tunajisalimisha mikononi mwako. Wewe ni Mungu wetu nasi ni watu wako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9. Tutaanza mstari wa 24 tuende mpaka mstari wa 27. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hayo hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kusema hivi: ushindi halisi ni kuutiisha utu wako. The real victory is subjecting your person or yourself. Kuutiisha utu wako uweze kuwa chini ya mamlaka, huo ndio ushindi halisi wa Mkristo. Tunaona Paulo hapo akisema ya kwamba anaangalia sana ili mwili wake uweze kuwa chini ya mamlaka. Isifike mahali wakati amehubiria wengine yeye akataliwe kwa sababu hakuweza kuleta mwili chini ya mamlaka. Amehubiria wengine lakini hakuweza kuleta mwili chini ya mamlaka. Tunaona kwa mfano kuna watu ambao ukisoma Mathayo 7:21 mpaka 23 watatupwa katika ziwa la moto, na hata hivyo walikuwa ni wahubiri ambao walifanya miujiza na ishara na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hawa watu hawakufanyika neno la Mungu, hawakuweza kuwa chini ya mamlaka ya neno. Lakini walikuwa na ishara juu ya maisha yao, lakini hawakuwa chini ya mamlaka ya neno. Ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi nje ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika mapenzi ya Mungu ya kuruhusiwa. Mwishowe, japo walifanya mambo hayo, wanatemwa na wanaingia katika ziwa la moto. Kwa hivyo tunaangalia sana ili tuweze kujua ya kwamba ushindi kamili ni wakati utu wako wote unakuja chini ya mamlaka ya neno.
Huo ndio ushindi. Kabla ya kusema ya kwamba unaweza kuhamisha ule mlima ama unaweza kukomesha ulimwengu na kuhamisha ule mlima kwa kutumia neno, ushindi ule wa kwanza na muhimu sana ni utu wako uweze kuwa chini ya mamlaka. Utu wako wote uweze kuwa chini ya mamlaka, huo ndio ushindi. Tulizaliwa kimwili kwa msisimuko wa mwili. Na hiyo inamaanisha kwamba kwa sababu tulizaliwa namna hiyo, hatukuzaliwa kwa neno kunenwa, tuliumbika katika dhambi na tukazaliwa tukaja hapa duniani tukiwa wenye dhambi. Ndio maana nabii anasema ulishindwa kutoka mwanzo. Ukizaliwa ulikuwa umeshindwa tayari, umeanguka. Anasema we were born defeated. Tulizaliwa kama tumeshindwa tayari. Na hiyo ndio sababu kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu akamwambia Nicodemus, usipozaliwa kwa roho na maji huwezi kuona, huwezi kuelewa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu tulizaliwa hivyo, ndio sababu mwili huu ambao ulizaliwa kwa namna hiyo unakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa Mkristo wakati anajaribu kuishi maisha ya haki. Na tunajua mwili hauwezi kumpendeza Mungu na mwili hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Na hata hivyo Mungu angetaka uwe na ushindi ukiwa ndani ya mwili, si ukiwa nje ya mwili. Ukiwa nje ya mwili inamaanisha umekufa, umetoka katika haya maisha. Ni Mungu alifanya hivyo makusudi. Akakubali tuzaliwe katika dhambi na tuweze kuwa na kizuizi cha mwili ambao mwili huu unapingana na mambo ya kiroho kila wakati, ili tuweze kuwa na ushindi tukiwa ndani ya mwili. Na tunajua ya kwamba wakati unazaliwa mara ya kwanza, utu wetu hauko chini ya mamlaka ya neno, kwa sababu hata nafsi yenyewe imefungamana na asili ya ulimwengu. Nabii anasema katika ujumbe makao ya baadaye, anachora pale kwenye board, anachora nafsi mbili pale. Anasema nafsi moja ina Roho Mtakatifu, anaweka huwa ndani. Anasema nyingine ina nyoka, na huyu nyoka ndiye anazaa matunda ya ulimwengu, ya kilimwengu. Anasema huyo nyoka ambayo yuko pale ndani ni mzizi wa dhambi ambao tulizaliwa tukiwa nao kwa sababu ya kuzaliwa kwa msisimuko wa mwili. Na wakati unazaliwa mara ya pili, Biblia inasema tunabatizwa kwa Roho na moto. Moto huo ni hukumu ya Mungu juu ya huyo nyoka ama asili ya dhambi, inachomwa na sio kutolewa tu nje yako, inachomwa na kutoweshwa, ili kutoka hapo Roho Mtakatifu ambaye ni huwa aweze kuambatana na hiyo nafsi. Na hapo shetani anaondolewa katika nafsi ya mwaminio, wala hawezi kurudi tena, kwa sababu nafsi imetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Nabii anasema wakati unatiwa muhuri ndani ya Kristo, shetani anatiwa muhuri nje. Lakini akitiwa muhuri nje, sasa ana sehemu ya kuchezea, manake pale pana roho ya binadamu na pana mwili, maeneo hayo mawili. Wiki jana tumeongea juu ya jiwe likienea kwenye ardhi yote, na sasa shetani ametolewa katika nafsi, mahali alikuwa anatamani sana aweze kumiliki. Sasa juhudi zake ni katika roho ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu. Na kuna mambo nabii anasema ambayo unaweza kuangalia hivi kama mwaminio si timamu, unaweza kuona kama nabii kuna mambo alikuwa analeta ambayo hayawezekani ama sio neno la Mungu. Kuna mahali anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa demonology, elimu juu ya pepo. Anasema hivi, unaweza kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu lakini uwe mwenda wazimu. Mtu anaweza kuwa na mwenda wazimu na amejazwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajaza nafsi, lakini pepo wanaweza kuja na kuteka roho ya mwanadamu na kuleta wenda wazimu katika roho ya mwanadamu. Na unajua mara nyingi wakati unasikia tuseme watu wakiongea kisayansi, labda ni madaktari, wanasema mtu ana depression, yani mawazo yanasongwa ama stress. Mara nyingi ni pepo, lakini wanaitwa depression na wanaitwa mambo mengine na wanasayansi, lakini ni pepo wameshika roho ya mwanadamu. Nabii anasema huyu ambaye ana Roho Mtakatifu lakini apatwe na wenda wazimu, anasema hilo jambo halihusiani na nafsi yake. Nafsi yake imeokolewa na amezaliwa mara ya pili na atakuwa katika unyakuo, lakini mawazo yameshikwa na shetani, anajiendesha kwa njia ya wenda wazimu. Ndio sababu nasema hivi, Maeneo yote matatu ya mwanadamu yanatakiwa kuwa chini ya mamlaka. Ni kusema utu wako wote. Unajazwa kwa Roho Mtakatifu, ni kusema umezaliwa mara ya pili na una usalama wa milele, wala huwezi kupotea. Lakini unagonjeka katika mwili, wakati mwingine unajipata umelala kwenye kitanda cha hospitali na una Roho Mtakatifu. Na si kwamba umekosea, lakini ni kuonesha mwili haujakombolewa. Ni kwa sababu mwili haujakombolewa ndio sababu unajipata na shida kama hizo. Lakini wiki jana tumeongea juu ya jiwe hilo likienea na kujaa kwenye ardhi, ni kumaanisha kwamba utu wako wote ukimilikiwa na Roho Mtakatifu. Tunaangalia jambo hilo siku ya leo kwa njia tofauti kidogo, ya kwamba Mungu alituweka katika mwili tuweze kupata ushindi tukiwa ndani ya mwili, si ukiwa nje ya mwili. Ukiwa nje ya mwili ni kusema vita vimeisha, hakuna vita tena. Wale watu wako nje ya mwili, aidha walienda katika eneo la tano ni kuzimu, ama wameenda katika eneo la sita. Na kama mtu alienda eneo la tano, inamaanisha ya kwamba alishindwa vita, alishindwa kuamini, alikuwa mkaidi kwa neno, hakuamini neno la Mungu, ama alikuwa ni nafiki ama ni mwamini wa kujifanya. Sasa ameenda eneo la tano, ameshindwa vita tayari, na kile ambacho anangoja ni hukumu ya mwisho, ili baadaye aweze kuangamizwa na kutoweshwa katika ziwa la moto. Na Mkristo wakati anakufa ameshinda vita na anaenda katika eneo la sita, mahali pa kupumzika, ili angoje wakati wa ufufuo wa kwanza aweze kurejea hapa na achukue mwili wake, mwili ulio na utukufu, ili tuweze kunyakuliwa pamoja na mawingu, vile maandiko yanasema. Kwa hivyo wale ambao wametoka katika mwili hawana vita, vita vimeisha, vita ni hapa duniani. This is the battleground. Aidha walishinda vita ama wakashindwa. Kwa hivyo lazima tuweze kupata ushindi, si tukiwa nje ya mwili, lakini ndani ya mwili. Najua wakati mwingine huyo tunasema sasa huu mwili ni wa nini unanisumbua namna hii? Ni Mungu alikuweka ndani ya mwili kwa sababu hukuwa na njia nyingine ya kupata ushindi nje ya mwili huu. Ndio sababu nabii anasema wakati ulizaliwa hapa, hatukuingia katika mwili wetu wa neno, tuliruka mwili wa neno tukaingia katika mwili wa nyama ambao umezaliwa kwa njia ya kinyama, kwa sababu hiyo njia ya msisimuko ni njia ya wanyama ya kuzaa. Ili tuanze katika kushindwa kwanza, na kisha Mungu akutafute, aanze kuleta uzima wake, uanze kuwa mshindi. Kwa sababu umeletwa hapa uweze kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Umeletwa hapa ili kupitia kwako Mungu aweze kuonesha sifa ya ukombozi, aweze kuonesha rehema zake, aweze kuonesha uwezo wake wa kurejesha. Mungu akakubali jambo hilo lifanyike. Kwa hivyo huwezi kuwa na ushindi huu nje ya mwili, lazima upate ushindi nje ya mwili. Ukitoka hapa katika mwili wako kwa mfano na uingie katika mwili wa Theophany, hakuna vita pale na hakuna ushindi unatazamia kutoka hapo, kwa sababu hakuna vita ukiwa katika mwili wa neno. Lakini ukiwa katika mwili huu wa nyama na damu, vita ni vikali sana, na hapo ndipo Mungu anataka uweze kuwa na ushindi. Na tukiangalia jambo hili ya kwamba utu wetu unatakiwa kuletwa chini ya mamlaka ya neno, mamlaka ya Roho Mtakatifu, Mungu anahitaji hivyo katika maisha ya kila mmoja wetu. Ujumbe unatuambia katika Malaki 4 ya kwamba tunarejeshwa katika imani ya baba zetu ambao ni mitume. Turudishwe katika hiyo imani. Lakini hawa baba zetu nafikiri walianza wakiwa watu wa kiroho. Walizaliwa, waliumbika katika dhambi, wakazaliwa katika dhambi, wakaja duniani wakinena uongo, na walikuwa wamejaa matendo ya mwili hata wakati wanatembea na Yesu Kristo. They were full of carnality even as they walked with Jesus. Na ilibidi hata na wao wafike mahali waweze kushinda asili ya ulimwengu, na hiyo asili ya ulimwengu iweze kuwa chini mamlaka yao. Vile tumesoma wiki jana kwamba wakati walijazwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu alianza kuenea, akaja akashika ndimi zao ili wasiweze kunena ovyo ovyo, kwa sababu maandiko yanasema usiachilie maneno machafu ya kudhuru watu yatoke katika kinywa chako. Let no corrupt communication proceed from your mouth, isipokuwa tu yale ambayo yanaweza kujenga mwingine. Anasema Roho Mtakatifu akaenea akaingia katika macho yao ili wasiwe na tamaa ama kuangalia mambo yasiyofaa katika ulimwengu, wasiongozwe na tamaa ya macho. Anasema Roho Mtakatifu akaendelea akashika nia zao, Wakaanza kufikiria mambo ya haki tu. Mawazo machafu yakatolewa katika maisha yao. Na hiyo ndio tunaita preeminences, yaani Kristo akipata hatamu na mamlaka na kuenea ndani ya mwaminio. Mitume wakati tunasikia tunarejeshwa katika imani yao, hawakuanza wakiwa watu wa kiroho, japo walikuwa ni wateule wa Mungu, walizaliwa kama sisi, waliumbika katika dhambi, walizaliwa kama sisi, na walikuwa wamejaa matendo ya mwili kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Na yale mambo yanawasumbua watu siku ya leo, tuseme yanasumbua waaminio, mitume walikuwa na mambo kama haya. Mitume na wewe hawakuwa na tofauti, hawakuwa na tofauti na wewe. Na ndio sababu unaona tunarejeshwa katika imani ile, walikuwa ni watu kama wewe na kama mimi. Japo tunaona walikuwa na mambo makuu sana pale katika kitabu cha Matendo, walikuwa ni kama wewe na ni kama mimi, hakukuwa na tofauti. Na walianza wakiwa na matendo ya kimwili, lakini Mungu aliwasaidia hatimaye wakaweka mambo hayo chini ya miguu yao. Ndio sababu unasikia Paulo, kwa sababu alikuwa ni mmoja wao, akisema ya kwamba anautumikisha mwili, yani kuweka mwili chini ya mamlaka, asifike mahali wakati amehubiria wengine, yeye mwenyewe akataliwe na wengine wafaulu. Nabii anaulizwa mahali katika COD, kitabu cha mwenendo na utaratibu na mafundisho, anaulizwa hivi, je, kwa sababu unajua Mkristo anatakiwa kuwa na matunda ya Roho katika maisha yake. Anaulizwa, je, matunda ya mhubiri ni kuhubiri neno? Matunda ya mhubiri ni kuhubiri neno? Nabii akasema hapana. Matunda yake sio kuhubiri neno. Matunda yake ni matunda ya Roho Mtakatifu kuishi maisha ya neno kama mwaminio mwingine yeyote. Kwa sababu mtu anaweza kuhubiri na akose kufaulu. Kuna wahubiri wengi sana ambao mwishowe watapotea na hata wengine wako ndani ya ujumbe. Matunda ya mhubiri sio kuhubiri neno. Kuhubiri neno ni jukumu alilopatiwa na Mungu, lakini anatakiwa kuwa na maisha ya neno kama kila mwaminio mwingine. Sasa ukiangalia hawa watu, unaweza kuona yale mambo walikuwa nayo, wakiongozwa na nia ya mwili. Paulo mwenyewe huyo alikuwa anaongozwa na nia ya mwili, anafuata sheria, na kwa hiyo sheria anatesa Wakristo akidhani ya kwamba anafanya mapenzi ya Mungu. Anatesa kina ndugu na kina dada kwa sababu ya kuitetea sheria, akidhani ya kwamba anafanya kazi ya Mungu. Ndio maana mahali pengine anajuta sana, anasema mimi ni kama mmoja ambaye alizaliwa nje ya majira na sistahili kwa sababu nilikuwa nikiudhi kanisa la Mungu. Alikuwa anaongozwa na mwili, lakini siku moja Mungu akamsaidia kwa sababu alikuwa ni mteule, akamuokoa na akamtuma kuhubiri neno hilo ambalo alikuwa anapingana nalo. Unaweza kuona mitume walikuwa na kiburi cha maisha. Walikuwa na kiburi cha maisha, ile inaitwa ego, EGO. Walikuwa na hiyo shida. Ndio maana siku moja walikuwa na bishana, mkubwa ni nani? Nani atakuwa mkubwa hapa? Who is going to be the big shot here? Nani atakuwa mkubwa? Biblia inasema Yesu akaita mtoto hapo miongoni mwao na akaanza kuwaonesha huyu mtoto. Kawaambia, msiponyenyekea na muweze kuwa kama huyu mtoto, amina waambieni, hamwezi kuingia katika ufalme. Najua mtoto hajui mambo mengi, ni vile ataongozwa, ni vile ataambiwa, na hana hiyo tamaa, haijaanza kudhihirika, tuseme hivyo. Wakaambiwa usipokuwa kama mtoto huwezi kuingia katika ufalme, kwa sababu walikuwa wanataka kujua nani atakuwa bwana mkubwa. Na si hiyo shida iko miongoni mwa waaminio. Shida iko miongoni mwa waaminio, nani atakuwa bwana mkubwa. Unaona mambo hayo ni mambo ya kimwili. Ni nani atakuwa bwana mkubwa? Niliwaambia siku nyingine, hata waaminio unaona ya kwamba kuna jambo linawasumbua kwa sababu wanataka public acclaim. Tuseme kama ameenda mahali anataka jina lake litajwe, kama vile wanasiasa wanataka kuona majina yao kwa magazeti na waone nyuso zao kwa TV ya kitaifa. Wanataka kuona mambo hayo, na hata waamini wako na hiyo shida. Na ndio sababu unaona social media imekuja kuonesha tabia za watu, kwa sababu ya yale mambo mtu anaparedi pale kila wakati. Kipata mafanikio kiasi anaparedi pale, anaanika pale watu wote waone. Sasa mtandao umesaidia sana kuonesha tabia za watu. Unaona? See that?
Hawa walikuwa wanataka kujua ni nani atakuwa mkubwa. Kwa nini unataka kuwa mkubwa juu ya ndugu wengine? Kwa nini unataka kutawala watu wengine, ndugu wengine na dada wengine, na wao ni watoto wa Mungu kama wewe? Ama wao ni watoto wa Mungu kama mwingine? Kwa nini nitake kutawala yule mwingine? Nabii anasema wakati binadamu aliletwa kwenye shamba la Eden, hakuletwa ili binadamu awe anatawala mwingine kwa mabavu. Mungu mwenyewe anataka awe ndiye ataongoza kila muaminio. Paulo anasema wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Kwa nini sasa ndugu atake kuwa na mamlaka juu ya ndugu wengine, ama dada apate kuwa na mamlaka juu ya dada wengine? Kwa nini? Kwa sababu ya kuongozwa na mwili. Huyo si Mungu, na hayo ndiyo mambo tunatakiwa kuweka chini ya miguu yetu. Unajua Ukristo ni mahali ambapo unahesabu mwenzio ni bora kuliko nafsi yako. Ukristo unanyenyekea yule ndugu mwingine, na ndio sababu tunatawadhana miguu kuonesha kwamba ni kunyenyekeana na kuhudumiana, kwa sababu huwezi kuhudumia wengine ukiwa high table. Lazima ushuke uende kule chini uweze kuwahudumia. Kama uko juu sana huwezi kuhudumia watu. Lazima uende chini unyenyekee uweze kuhudumia wengine. Mitume walikuwa na hiyo shida, mkubwa ni nani? Yesu akawaambia, kama hamtakuwa kama huyu mtoto kunyenyekea, hamwezi kuingia. Walikuwa wanasumbuliwa na mwili. Mitume walikuwa na tamaa, they were ambitious men. Ndio sababu siku nyingine tena wamekuja kwa Yesu, lakini sasa ni wawili wakaja kwake. It was a secret mission. Wanakuja wampata Yesu. Yohana yule wa kitabu cha Ufunuo na Yakobo ndugu yake. Wanamwambia Yesu, we have a request. Kuna kitu tunataka kukuomba. Ya kwamba wakati utaketi katika ufalme, mimi niketi kulia na ndugu yangu aketi kushoto. You see that? Ambition. Walikuwa na tamaa ya nafasi na cheo kwa hali ya juu. Yesu akamwambia, nani amemwambia kazi ya kupatiana nafasi ni yangu? Hilo liliisha kabla ya misingi ya ulimwengu. Unaona, walikuwa wanaona. Na kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Ili waweze kuwa na mamlaka juu ya watu wengine na waheshimike sana kuliko watu wengine wote katika ule ufalme. Ni kwa sababu mitume bado walikuwa katika nia ya kimwili, ndio sababu unaona wakiwaza mambo hayo na hawakuwa wanaelewa. Kwa sababu wakati unaanza kuelewa, hakuna nafasi unatafuta. Nafasi Mungu aliweka kabla ya misingi ya ulimwengu. Kila unahitaji kufanya ni kugundua. You need to discover, not to seek one. Unahitaji kutambua nafasi, sio kutafuta nafasi, lakini ni kutambua, kwa sababu mambo ya kuweka watu katika nafasi zao, mambo hayo yaliisha kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini hawa wanajitakia nafasi saa hiyo. Yesu akaonyesha ni jambo limeisha. Nafasi ambayo Yohana na Yakobo walikuwa wanatafuta haikuwa yao, ilikuwa ni ya watu wa kizazi hiki, kwa sababu wao ndio wako pale juu katika ile pyramid, na mitume walikuwa katika mwanzo wa ile pyramid kule kwenye miguu. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo hayo. Naona walikuwa wanaongozwa na mwili baba zetu kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Hawakuwa tofauti na wale watu walio katika kizazi hiki. Mitume walikuwa na roho ya kidini ama roho ya self-righteous, ni sisi tu na hakuna wengine. Nani amesema hivyo? Wanakuja na mwambia Yesu, kuna mahali tumepitia leo na tukaona jamaa moja ambaye alikuwa anafukuza pepo na si wa kanisa letu. And this is exclusively our duty. Hii kazi ya kufukuza pepo ni yetu tu, hatungetaka mwingine patikane hapo. Na kwa hivyo, kwa sababu yeye si wa hili kundi, tulimkataza. You see that? Sectarian spirit, roho kama ya madhehebu, ya kwamba huyu si wa kundi letu, kwa hivyo hatuna ushirika, si wa kundi letu, kwa hivyo hawezi kuwa na Mungu. Na hiyo roho imejaa miongoni mwa watu wa ujumbe. Huyu si wa mrengo wetu wa ujumbe, kwa hivyo huyu hana neno ama hana roho ama hana ufunuo. Ni mambo ya kimwili yanaongoza watu, ati ni sisi tu na ni sisi tu. Yesu akasema, ikiwa mtu sio adui yetu, ikiwa Mungu mtu hafanyi kinyume nasi, huyo basi ni rafiki yetu, si adui yetu, msimkataze. Unaona? Na kwa nini wao wenyewe wakati huo hawakuwa wanafukuza pepo, lakini wakiona mwingine akifukuza wanamkataza kwa sababu si wa kambi yao ya ujumbe? Mambo hayo yalikuwa na mitume, na mambo hayo yanasumbua waaminio siku ya leo. Kwa hivyo wakati unaongea juu ya mitume na ule udhaifu walikuwa nao, usione mitume peke yao, uweze kuona hata na sisi, hata na wewe mahali umesimama kama mtu binafsi.
Mitume walikuwa wanaongozwa na mwili pia. Petro angetaka kupigana, ampiganie Yesu Kristo akitumia upanga wa kawaida. Ndio maana wakati Yesu alikuja kushikwa, alichukua upanga akakata sikio na akaliondoa sikio la mtumishi wa kuhani mkuu. Biblia inasema hivyo. Lakini baadaye Paulo anaandika na kusema nini? Hatupigani na watu walio na damu na nyama, tunapigana dhidi ya ufalme wa giza. Maana hawa watu ambao walikuja kumshika Yesu ili Petro atoe upanga na ukata huyu mtumishi wa kuhani mkuu, Petro hakupambanua ya kwamba ni roho ya shetani ilikuwa nyuma yao. Na sasa alifaa apigane na roho ya shetani pale, sio kupigana na hawa watu ambao wanatumiwa na shetani. Wakati yule mwenda wazimu alipata nabii kule Oregon, Portland, na akasema nitavunja kila mfupa katika mwili wako. I'm going to break every bone in your body. Na nabii anasema haya hakuwa matisho tu, huyo mtu alikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo, kwa sababu alikuwa ni pandikizi la mtu, alikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo. Na nabii ni mtu ambaye hakuwa na mwili vile. Naona kuna vijana walikuwa pale wawili polisi ambao walikuwa wameokoka chini ya ndugu Branham. Sasa wangetaka kwenda kumshika asidhuru mtumishi wa Mungu. Akamwambia acheni. Hivi si vita vya kimwili, acheni. Kwa sababu nabii anaona kupita huyu mtu, anaona ile roho iliyo nyuma yake. Baadaye nabii anatuambia katika ujumbe, baadhi ya pepo wachafu ambao walikuwa ndani ya legioni yule wa Biblia aliwaona ndani ya huyu mtu. Kwa sababu anasema roho haifi. Watu wakifa roho hiyo inatafuta wengine katika kizazi kingine, na kwa hivyo hiyo roho inaenda ikipokezanwa. Mapepo ambayo yalikuwa Sodoma yako duniani siku ya leo, mapepo ambayo yalikuwa katika Kaini yako duniani siku ya leo, kwa sababu kizazi kinaondoka, pepo wanapagaa kizazi kingine. Na nabii aliona baadhi ya pepo ambao walikuwa katika legioni wakiwa ndani ya huyu mtu, na ndio sababu walikuwa na ukali namna hiyo. Sasa nabii aliona kupita huyu mtu, akaona kile ambacho kinamtumia, kwa sababu si vita vya mwili na damu, ni vita vya kiroho. Na badala ya kupigana na huyu mtu akaanza kupigana na hiyo roho. Ndio maana wakati huyu mtu alivuta ngumi nyuma ili amgonge nabii, sasa akasema shetani toka ndani yake. Huyu mtu akazunguka hivi akaanguka kwenye miguu ya ndugu Branham. Lakini kile kilianguka kwenye miguu ya ndugu Branham ni huyo roho, lakini huwezi kuona roho. Wewe utaona mtu akianguka kuonesha huyo roho mchafu ndiye ameshindwa. Sasa unaona kupitia kwa huyu mtu na kwamba huyo roho ameshindwa. Na sisi waaminio vita vyetu si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Na hapa unaona Petro alikuwa na upanga. Hata siku moja Yesu akasema watafute upanga, Watafute upanga. Petro akasema hata ndiko na mbili. Kuna mbili. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaongozwa na mwili, alikuwa na zeal, yani juhudi ya kufanya kazi nyingi sana, lakini hii zeal ilikuwa haina mwelekeo. Na Yesu Kristo anamsaidia kila wakati. Unaona? Walikuwa na hiyo shida. Na sio mitume tu, wacha nikuoneshe, William Branham alikuwa na shida. Nabii anasema katika Nyakati za Kanisa, Church Ages, Kiingereza ni page 328. Anasema nabii huyu wa Malaki 4 na Ufunuo 17 ndiye atakuwa mtu ambaye amewahi kuthibitishwa sana katika maandiko. Nje ya Bwana Yesu Kristo ndiye mtu ambaye atakuwa amewahi kuthibitishwa sana, vindicated katika maandiko tangu wakati wa Enoch mpaka vizazi vyote. Na hata hivyo William Branham alizaliwa katika dhambi, alikuwa na shida za kutosha. Shida zake zote tunaziona katika ujumbe, akiwa na shida za kutosha. Ili uweze kuona ya kwamba unazaliwa ndani ya mwili ulio na shida, ili hatimaye uweze kuwa na ushindi. Ushindi sio kusema nataka kuhamisha ule mlima. Huu sio ushindi kusema nataka nihamishe ule mlima pale. Ushindi kwanza ni utu wako uweze kuwa chini ya neno. Hayo mengine yatafuata ikiwa utu wako umekuja chini ya neno. Kwa sababu nabii anasema power without character is satanic. Tukiwa na nguvu lakini hatuna tabia ya Mungu, jambo hilo ni la kishetani. Anasema but power with character is fit to rule. Lakini tukiwa na nguvu lakini kwanza tuna tabia ya Mungu, basi tuna haki ya kuweza kuwa watawala. Anasema hivyo. Angalia William Branham. Alizaliwa na wenye dhambi na alikuwa ni mwenye dhambi.
Na alikuwa na hasira isiyo ya kawaida William Branham. Na hicho ni kitu ambacho alifaa kuweka chini ya miguu yake. Ndio sababu wale vijana walikuwa na mdhulumu akitoka shule. Siku moja amekimbia nyumbani, akachukua bastola, akawaambia wapange laini. Na si kwamba alikuwa anawatisha, alikuwa amemaanisha kuwaua. Kwa sababu hata aliwauliza nani anataka kufa kwanza asione wenzake wakifa. Na akajaribu kufiatua lakini risasi ikakwama. Na akielekeza bastola kule kichakani akifiatua inafiatuka. Kwa sababu ni Mungu alikuwa anazuia ndugu Branham kuua hawa vijana. Na akaanza kulia, na analia kwa sababu ya hasira, kwa sababu bunduki haifiatuki na anataka kuua. So he is crying because of rage. Ni mtu alikuwa na hasira isiyo ya kawaida. Siku nyingine askari mwingine wa polisi akaua mbwa wake, mbwa wa ndugu Branham ambaye alikuwa anaitwa Fritz. Akachukua ile bunduki akaenda police station aende akaue yule mtu. Yaani mpaka anadhamini mbwa ambaye hana nafsi kuliko mwanadamu aliye na nafsi, kwa sababu ya hasira kiasi hicho. He was such a man. Anadhamini mbwa asiye na nafsi kuliko mwanadamu aliye na nafsi. Na unajua hatimaye wakati alikuja akaokoka na akaanza huduma, aliweza kumuongoza yule askari akaokoka. Kimaanisha yule askari alikuwa ni mtoto wa Mungu, na hapa sasa huyu anataka amuue kwa sababu huyu ameua mbwa na mbwa hana nafsi. He was that kind of man. Usifikiri alianza akiwa mtu mzuri. Alianza akiwa na shida chungu nzima, shida nyingi sana kama wale wengine wote, kama wewe na kama mimi. Na hiyo ndio sababu tunahitaji kushinda mambo haya, isemekane sisi ni washindi. Na kabla ya kunena neno spoken word, unatakiwa kuwa umeweka utu wako chini ya utawala. Spoken word haina maana kama mtu hana tabia ya kiungu. It means nothing. Ushindi halisi ni utu wako uweze kuletwa chini ya mamlaka ya neno. Mambo haya mengine yatafuata automatically ya kunenea milima na yale mengine yote. Hata hutaenda najua wengi sana wanasema ni kwa nini hatuoneshi haya mambo makuu na tuume msongaleli hapa na pale. Nami nina swali, je, umepata tabia yote ya kiungu? Kwa sababu hayo yanatakiwa yafuate ile tabia ya kiungu ikiwa imekamilika ndani ya mwaminio. Unaona jambo hilo? Nabii alikuwa anaogopa mama mkwe kuliko Mungu. Wakati mmoja Mungu anamwambia nenda ukahubiri miongoni mwa Wapentekoste. Wakati huo ameoa Hope. Mama mkwe anasema huwezi kwenda na binti yangu kwa watu takataka kama hao. Huyu mama alikuwa anaita hao watu takataka, watu wa kiroho. Na nabii akaogopa huyu mama kuliko sauti ya Mungu. Naye Mungu akamuonesha, nitakuonesha. Huwezi kutii binadamu kuliko kunitii mimi. Akaondoa huyo mke, akaondoa na mtoto, mpaka nabii akajaribu kujiua mara mbili kwa sababu ya kupoteza watu wa familia. Na hii shida yote imekuja kwa sababu aliogopa mwanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Ulikuwa ni udhaifu. Na mambo hayo lazima tuyashinde na tuyaweke chini ya miguu yetu. Wakati mmoja nabii hakuwa anapenda watu weusi. Sijui kama unajua hayo. One time he did not like black people. Na huo ni udhaifu wa hali ya juu sana. Unaweza kuwa hapa wewe ni mwaminio na hupendi hili kabila ama lile kabila, na hupendi huu ukoo, ama unachukia watu wa rangi nyingine, ama unachukia watu wasio na elimu, ama unachukia watu walio na elimu. Ubaguzi wa kila aina. Ubaguzi wote ni wa shetani. Ubaguzi wa kikabila ni wa shetani. Ubaguzi kwa sababu huyu ni tajiri ama ni maskini ni wa shetani. Ubaguzi wa wale waliosoma na wale wasiosoma ni wa shetani. Tuseme hapa labda tukimaliza ibada, tukitoka huku nje kwa compound, labda wale ambao wanaenda kuongea pamoja ni wale wanasoma. They have common fellowship. Hao ni wale wamesoma, wale hawajasoma unaona kona yao. Huyo ni shetani akifanya kazi miongoni mwa waaminio. Kwa sababu tumeleta ubaguzi ambao unaletwa na mafanikio ya kilimwengu ya maisha haya. What we call success in life. Unaona? Sasa nabii alikuwa ni mtu ambaye mwanzo hakupenda watu weusi. Ilibidi afanyiwe kazi na Mungu ili awapende, na hiyo ndio sababu wakati alienda South Africa angeweza kukumbatia hata watu weusi ambao wana ukoma. Na ukoma ni hatari sana. Unahitaji imani ya hali ya juu sana kwenda kukumbatia mtu ambaye ana ukoma. It is very contagious.
Na alikuwa anafanya hivyo akienda katika mikutano, lakini ni baada ya kuwa na ushindi na juu ya ile chuki ya watu weusi, he overcame his prejudice. Hebu tusome ujumbe hapa. Tusome ujumbe. Nataka tusome ujumbe usikie jambo hilo. Ujumbe unaitwa From That Time, kutoka wakati huo. From that time. Kutoka wakati huo. Anasema aya 31, anasema how well I can call the time. Anasema ninaweza kukumbuka wakati huo vizuri. In a little old saloon that had been used as a church, there was some colored people. Kile anaita colored people hapa ni watu weusi. Sio kama vile tunasema colored kule South Africa. Colored kule South Africa ni mtu pointi, nusu mzungu na Mwafrika. Lakini nabii akiongea juu ya colored Marekani, people of color, anamaanisha watu weusi. An old salon that had been used as a church where some colored people was preaching the gospel. Mahali fulani ambapo watu weusi walikuwa wanahubiria Injili. I was a southerner and I didn't like colored people. Anasema mimi nilikuwa ni mtu wa kutoka kusini mwa Marekani, wale watu waliamini ubaguzi kabisa na wale waliamini utumwa, enslaving other people, kufanya wengine watumwa. Na mimi nilikuwa nimetoka huko na sikupenda watu weusi. I was a southerner, I did not like colored people. And a vision came and told me where to go find it. Na nikapata ono mahali nitaenda kupata hili kanisa. And all the white girls that I went with, wasichana wale wazungu weupe ambao tulikuwa tunaambatana, not all of them, 4 or 5 standing there, kama watano wakaniambia, "Billy, you are not going in there." Hawa wasichana pia walikuwa ni wabaguzi wa rangi. Wanauliza, "Ndugu Branham, unataka kutuambia unaenda kwa wale watu weusi?" Akasema, "Yes, I have to go." Akasema, "Ndio, nitaenda pale." Wajua ni Mungu amemtuma pale. Na wacha nikwambie, Mungu huwa anaweka mtu katika mtihani. Kile kitu unasema hukipendi, kuna siku utaketi hapo miongoni mwao. Yule mtu unasema huyu hatuwezi kusikizana, kuna siku mtawekwa meza moja. Na hata Mungu aondoe wale watu wengine, mubaki na huyo kwa meza. So that you can overcome that. Wewe endelea tu. Yes, I have to go. Akasema lazima niende pale kwa wale watu ambao hakuwa wanapenda hapo awali. Wasichana wakasema, "Don't never ask me for another date. Usiwahi kuniambia tuambatane siku nyingine," kwa sababu wale walikuwa wanachukia sana mtu mweusi. Nabii anasema it did not make any difference. Haikujalisha vile wanasema, I met God, nilikuwa nimekutana na Mungu, and from that time I have been changed. Na kutoka wakati huo nikawa ni mtu ambaye amebadilishwa. Point back to the time I was changed. Na ninaweza kuonesha ni wakati upi nilibadilishwa. Na kutoka hapo kinyongo chake dhidi ya watu weusi hakikuwemo tena. The complex against the black people was not there anymore. So unaweza kuona lazima tufanyiwe kazi tuweze kuwa na ushindi. Tuweze kuwa na ushindi dhidi ya utu wetu, ama juu ya utu wetu, niseme hivyo. Utu wetu wote uweze kuletwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu na neno. Na hiyo ndio sababu Mungu ameleta neno siku ya leo, na Roho Mtakatifu yuko miongoni mwetu. Na hiyo ni kwa minajili ya kubadilisha nafsi yako. Wakati maandiko yanasema ya kwamba tubadilishwe tuweze kurudi katika imani ya baba zetu, si imani ya baba zetu kabla ya wao kuzaliwa, kwa sababu utakata masikio ya watu hapo, utauliza ni nani mkubwa. Sio hapo tunarudishwa. Tunarudishwa kwa watu ambao wamezaliwa kutoka siku ya Pentecost na kuendelea, na wanaonesha utu wa Yesu Kristo. Mitume ilibidi wabadilishwe, wajazwe kwa Roho Mtakatifu ili waweze kufanyika kitabu cha Matendo. They had to become the book of Acts. Na hiyo ni baada ya kubadilishwa na sio kabla ya kubadilishwa. Huwezi kurudishwa kwa Petro ambaye anakata watu masikio, ama kwa kina Yohana ambao wanasema tunataka tuketi na wewe moja kulia moja kushoto katika ufalme wako. Sio hapo tunarudishwa, hao ni watu wa kimwili. Lakini wakati walizaliwa na imani ya Kristo ikatua muhuri ndani yao, hapo ndipo tunataka kurudishwa, na ndio sababu ujumbe wa Eliya umetumwa na Mungu duniani. Wakati Mungu anatuma ujumbe, hatumi ujumbe ili uweze kujua siri za Mungu kiakili.
You are not here to be an intellectual believer. Mungu amefunua siri zake ili kwa siri hizo uweze kugeuzwa, so that you can be transformed. Uweze kugeuzwa, lakini si uweze kuwa mwaminio wa kiakili. Ninajua Mungu ni mmoja, kuna uzao wa nyoka, kuna hii, hiyo haitasaidia. Mungu anatuma neno lake aweze kugeuza moyo wa kila mmoja wetu, na ili utu wetu wote uweze kuja chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Huo ndio ushindi. Huwezi kuwa na ushindi useme ya kwamba sasa unataka kuhamisha mlima. Mark 11:23, Marko 11:23, na utu wako haujaja chini ya neno. Nabii anasema ya kwamba mtu ambaye hawezi kumiliki roho yake, you cannot overcome your spirit. Mtu ambaye hawezi kuzuia roho yake, anasema ni sawa na mji ambao hauna ukuta. Ukuta umebomolewa, kwa hivyo watu wote wanaweza kuvamia. Na mtu ambaye hawezi kudhibiti roho yake anaweza kuchezewa na shetani kwa njia yoyote. You must control your spirit. Na si kwa juhudi zako, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. Na ndio sababu maandiko yalisema ya kwamba tutatumiwa Roho Mtakatifu. Mungu atatuma Roho Mtakatifu aweze kuwa msaidizi. He is going to send the helper. Roho Mtakatifu aweze kuwa msaidizi. Nafikiri unaona jambo hilo. Lazima utu wako wote, nafsi na roho na mwili ziweze kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na nabii anasema katika ujumbe huyu Melkizedek ni nani? Ya kwamba wakati mwili wako hatimaye unaanza kutii neno kwa kila njia, anasema hiyo ndiyo arabuni ya kuonesha ya kwamba utanyakuliwa. Kunyakuliwa ni kugeuzwa mwili mwishowe, lakini kabla ya jambo hilo lazima uanze kuonesha arabuni ya hilo jambo. Mwili huu haujageuzwa, lakini unatii neno la Mungu kwa kila njia. Hiyo ndiyo arabuni ya kunyakuliwa. Lazima utu wako uweze kuja chini ya Roho Mtakatifu kwa kila njia, kwa sababu ya unyakuo ambao unakuja hivi karibuni. Na ndiyo sababu Mungu anafunua neno. Sio uweze kuwa ni mtu ambaye anajua siri za Mungu kiakili, an intellectual believer, lakini amefunua siri zake kwa sababu anasema kwa siri hizo moyo wako utageuzwa uweze kurudia baba wale wa Kipentekoste, ni kusema mitume. Anasema mjumbe huyu wa Malaki 4 na Ufunuo 10:7 ana majukumu mawili. Number 1, atafunua siri za ngurumo saba katika Ufunuo 10. Number 2, atarejesha mioyo ya watoto irudi kwa baba zao. Lakini unahitaji ngurumo zifunuliwe kwanza ili uweze kurejeshwa, kwa sababu Mungu akifunua siri zake hizo, ni hizo zinageuza moyo wako uweze kurejea katika imani ya kimitume. That's the position. Tusiwe waaminio wa kiakili na ambao wanajua siri za Mungu. Unaweza kukomesha mtu wa madhehebu katika mjadala, lakini siri hizo za Mungu hazijageuza moyo wako uweze kuwa chini ya mamlaka ya neno. Tunahitaji kuwa chini ya preeminences, ya kwamba ni Kristo ana hatamu ndani yetu, hatujiongozi, ni Kristo anatuongoza. Kwa hivyo wakati unajiona ukiwa na kitu kama hasira ama kutokusamehe, don't pat yourself on the back. Usianze kujipendekeza. You have a lot of trouble. Hayo ni mambo yanatakiwa kuwa chini ya miguu yako. Na usiongee juu ya spoken word ukiwa katika hiyo hali, haiwezi kufanya kazi. Hiyo ni kweli. Kwa sababu ukiwa na spoken word na hasira ama kutokusamehe, utafanya kama Elisha. Mtu akikwambia kitu kidogo cha kuudhi, basi unasema wacha dubu aje aangamize, ama moto utoke juu kama Elia. Na Mungu hataki mambo kama hayo. Anataka mtu ambaye utu wake kwanza umepondwa. Your own carnal nature has been ground, yaani kupondwa kabisa na kuisha, ili sasa ni Kristo anaonekana peke yake ndani yako. Na hata ukienda kusema jambo, tunajua si nia ya mwanadamu inafanya kazi, ni nia ya Kristo inafanya kazi, na yote ambayo unafanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na hakuna mahali unataka kuonekana katika picha, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio sababu wakati mwingine nabii alikuwa anafanya miujiza barabarani, alafu sasa anaona baadaye watu watakuja, ametumwa na Mungu kwa mtu ambaye ni mlemavu mahali kwa wheelchair. Na watu wanaangalia, anaona hawaoni vizuri, anamwombea haraka sana, na huyo mtu anainuka. Na kabla ya watu kuja hapo, nabii anaingilia kwa hoteli mlango wa nyuma, anatoroka, anaenda uwanja wa ndege, anachukua ndege anaenda, kwa sababu hataki sifa. Alafu watu unasikia watu wakisema this one has been healed by a mysterious man. Ati huyu ameponya na mtu asiyejulikana, na huyo mtu ametoweka. Kwa nini nabii anafanya hivyo? Kwa sababu hataki sifa.
Hataki kukaa pale na media wanakuja na apande juu ya podium, watu wote wanamuona, this is a miracle worker. Hataki mambo kama hayo, kwa sababu anataka sifa yote ibaki na Bwana wetu Yesu Kristo. That is the real deal, my brother. Yaani utu wako umepondwa mpaka hauonekani, na unataka Kristo aonekane kote kote. Ukienda mbele ni Kristo anaonekana, ukirudi nyuma ni Kristo anaonekana. Nabii anasema ukitia muhuri, muhuri ule unaonekana pande zote mbili. The seal shows on both sides. Ukienda na ukirejea ni Kristo anaonekana. Hakuna mahali unataka uonekane. Na hao ndio watu Mungu anaweza kuachilia wafanye mambo makuu, kwa sababu yale yote yatafanyika ni kwa ajili ya utukufu wake. Hakuna mtu anataka kuonekana katika picha. Kwa hivyo ushindi kabisa wa ndugu na wadada ni wakati utu wako, nafsi yako, roho yako, mawazo yako, mwili wako zinatiishwa chini ya neno la Mungu la majira haya. Mpaka hilo lifanyike, tujue ya kwamba kuna mwendo. Kuna mwendo mpaka hilo lifanyike. Ningetaka tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba yetu mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, tunasema wewe ni Mungu na wewe unastahili. Umetupatia neno litugeuze mioyo yetu, tuweze kuwa katika imani ya baba zetu ambao ni mitume, tuweze kuondolewa nia ya mwili ambayo inapingana na Roho Mtakatifu kila wakati. Tusaidie Baba wa mbinguni. Kuna mtu anaweza kujisaidia, lakini tukijisalimisha kwako Bwana unaweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni towe nawe ni mfinyanzi. Unaweza kutufinyanga utakavyo Bwana, ili hatimaye ukiangalia uweze kujiona, uweze kuona umbo lako na sura yako katika kila ndugu na kila dada. Baba yetu, ninakusihi utusaidie kwa njia zote, tuinue kiroho, tupatie ufahamu Bwana. Achilia nia ya Kristo iweze kuingia ndani ya kila mmoja wetu na iweze kutuongoza katika unyenyekevu. Asante Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba utusaidie Bwana, tusionekane sisi katika jukwaa, kwa sababu mwili hauna faida, ila tunaomba ya kwamba Kristo aonekane katika maisha yetu akiwa na hatamu juu ya kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu, tunatoa shukurani. Ninaomba kwa ajili ya wale wako na shida hii ama ile, uweze kuwatatulia kwa jina la Yesu Kristo. Uwasaidie Bwana, msaada wetu watoka kwako. Wale ambao ni wagonjwa, ninaomba uweze kuponya miili yao, kwa sababu kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Sasa tekeleza huo uponyaji katika maisha yao. Asante Mwenyezi Mungu, tusaidie kutafakari juu ya neno lako. Hebu tujiachilie kwa Roho Mtakatifu aweze kuwa na hatamu na utangulizi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina.